Bwana. Leo ni siku njema, ni siku njema. Oh, leo ni siku njema, leo ni siku njema. Nimeona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona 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 Bwana. Leo ni siku njema, oh, leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Sema tena. Hallelujah. So tuko na watu wangapi hapa? Watatu. Tuko na watoto. Nani ako na mtoto na hajawekwa wakfu? Unajua hata wewe mwenyewe unaweza chunga na hujaweka wakfu. So uchunge hata kama 300. So kwa ufupi sana tunataka tujue kutoka huku. Tuko na baba ambaye tujajua. Mpe mic. Jina tu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Chris Oduor. Mimi ningependa nikuwe mmoja wenu kutoka leo. Asanteni kama mmenikaribisha.
Amemaliza introduction?
Bado.
Amejipata aje hapo?
Mmoja wetu.
Okay. Okay, venye nimejikuta hapa, nimeletwa hapa na mke wangu.
Amen.
Yes.
So huyo ndio Bwana Snyder.
Amen.
Mara ya mwisho Snyder alikuwa ametoa.
Tuambia tu haya niko na Bwana, lakini bado tulikuwa hatujaipa Bwana. So ni vizuri. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Natumai mnanijua. Ya, nimerudi tena.
Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa majina ni Violet Ojuma na kuanga mshirika wa hapa, but nimemiss kuimba, sijui mngenipea tu dakika moja.
Dakika moja, unajua dakika moja nilipendana. Nafanya hivyo.
Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena. You are the Alpha and Omega, you are the Alpha and Omega, you are the Alpha and Omega. Baba, umeweka njia pasipo njia, umeweka njia Baba pasipo njia. Umeweka njia pasipo njia, umeweka njia pasipo njia. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Unajua uliposema dakika moja nikaseta alama.
Amen.
Praise God. Praise God more.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucy Asuko. Si mnanijua, kuna wananijua.
Eh?
Aha. Huyo ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Asket Evelyn. Mimi si mgeni.
Yes.
Asante.
Oh, tumeketi chini. Tumechoka sana.
Okay, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Nancy Zuma nikiwa mama kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Gladys Sofia.
Okay. So mshajua hao watu wote, kitu kimoja tu ni kwamba wameleta watoto wao kuwekewa mikono mbele za Bwana. Nauliza mara ya mwisho, nani hapo na mtoto na hajawekewa wakfu na anataka kuwekewa? Eh? Unaweza pata neema hapo. Ama bado unapanga? Unajua kuweka wakfu hakuna vimila mingi. Bora tu umejisikia mtoto wake anatakana awekwe wakfu na anawekwa wakfu. Lakini kwa sababu hakuna, mambo iko shwari. Wacha tusome andiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza naanzia mstari wa 24.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 1:24. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana, naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watoto ambao wameletwa hapa, Mtu asiwadanganye mmeleta kwa Samson Omusula. Hao watoto wameletwa kwa Bwana ambaye ni muumba wao.
Amen.
Na hao watoto vile unaona amebebwa hivi ni kizazi kikubwa. Unaona sisi wote tulio hapa Kenya saa hii, wazee rika yetu hii, na tukufe wote. Na mkiwachia hao 1 2 3 4 hii inji na tena wanajaza. Kama unaona namna gani? Wanajaza nchi. So hao watu ni waajabu. Kwa hivyo Biblia inasema katika kitabu cha Methali, walee hao watoto kwa njia ambayo inapasa, ili wasije wakasahau hata wakiwa wazee. Unajua ni kwa nini wewe kuabudu Mungu kunakushinda? Eh? Unajua ni kwa nini unasumbua wakati unataka kuabudu Mungu, unaabudu kama unataka na kama hutaki unakaa tu kwa nyumba? Ni kwa sababu haukuweka wakfu mbele za Bwana ukiwa mdogo. So wewe haujakuwa wa Mungu. Hapo unaona namna gani? Eh? Kuna mtu kumtoa kwa nyumba aende kanisani. Hii kuchanua tu nywele yenye mimi nachanua dakika 5, mama mmoja anachanua 3 hours. Akizunguka tu akitingisha kichwa, akitingisha nywele, anatupanga huko, anaona haijaanguka vizuri, anarudisha huku, haijaanguka vizuri, anarudisha mbele, anajipima tu mpaka saa 9, saa 5 ndio anaanza kutoka kwa nyumba. Ukiuliza mama wengi, ni kwa nini umechelewa kanisani, anakuambia ni nywele. Sababu gani? Hukulelewa kanisani. Ndio Biblia inasema mlee mtoto katika njia ambayo inampasa, ila asije akasahau akiwa mzee. Na hiyo hiyo Biblia katika Methali inasema upumbavu. Ambia jirani yako upumbavu. Upumbavu umefungwa katika akili ya mtoto. Lakini kinachotoa hiyo upumbavu ni nini? Kiboko. Kama wewe ni mzazi na hauna kiboko kwa nyumba, tayari umefail. Na ndio huwa sipendi hata wamama saa nyingine kwa watoto. Unapata mama ameguza mtoto kidogo, katoto kaza, ya, ameshika tena amepatia matiti. Sasa unamhonga nini na amekosa? Eh? Wewe unahonga huyu mtu amekosa na anazoea kuhongwa. Sasa kama unahonga mtoto akitoshana hivi, unafikiria akifika ni atakuwa anataka nini? Kila mahali popote akipita ni pesa anataka tu. Kama ni kasichana kanafika miaka 15 tayari kameanza kutaka hongo. Unaitwaje jina lako? Anasema unataka kujua jina langu? Nipatie 200 kwanza. Sababu amezoea hongo. So hawa muwalee katika njia ambayo inampasa. Inapasa ili wasije wakasahau wakiwa nini? Wazee. So mkitoka hapa, hakuna mtoto hajafika kupigwa. Sijui kama najua hiyo. Ni size tu ya kiboko ndio inaenda ikigrow. So hawa mnachukua, mkitoka hapa mnachukua ka kiboko hapo kadogo. Ukiona kakifanya makosa unakapiga kidogo kidogo. So kiboko inaenda ikiongezeka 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 mpaka ifike kama hii fimbo yenye mchungaji ameshika hiyo. Sasa hapa amefikia miaka 15. Alafu akifikia miaka 18 pap, unamwambia sasa, kama si hukusikia malezi yenye nilikulea, nimekuachia ulimwengu. Utampata jela. Kwa hivyo uanza akiwa mdogo ila asije akasahau. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Tutaanzia kwa huyu. Umpatie baba yake, anipatie nimweke wakfu. Na msiweke majina nyingi kubwa. Unajua kuna jina nyingine hata ukipewa utamke wakati unataka kuweka wakfu, inakuwa ni hatari. Mlete hapa. Ni msichana ama mvulana? Kijana. Anaitwaje? Eh? Very good name. William Oduor. Eh? Liam. Unaona hiyo ndio majina gumu ninazungumzia. Ninabariki mtoto Liam Oduor katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Sote tuseme. Leo najua mtamhurumia jina lake si. Anaitwa?
Delian Oroni.
Eh?
Delian Oroni.
Delia?
Oroni.
Delian.
Yeah.
Tunabariki Delian Oroni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote tuseme.
Huyu anaitwaje? Eh? Lucky Dishon Onyango tunamweka mbele za Bwana katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote tuseme. Huyu anaitwaje? Nitakubeba kweli hivi. Eh? Berin Manyuru. Tunabariki Berin Pendo Manyuru katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme. Amen. Wameenda ama simama kwanza. Anaitwaje? Wewe mwepesi kidogo. Anaitwa? Eh? Bianga Ashley. Tunabariki Bianga Ashley katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme. Sasa nyinyi msimame muwaelekeze huku mikono wakati tunabariki watoto hawa baraka za kikuhani. Naona watoto wanaanza kumleta. Huyu anaitwa? Eh? Lucky Dishon. Lucky Dishon Onyango tunambariki katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme. Haya, sasa mwelekeze huku mikono, kazi yenu kusema tu amen. Hawa watoto wabarikiwe. Mungu awapatie masiku za kutosha. Wakuwe viongozi wa taifa hili. Watembee katika mataifa wakileta upatanishi. Wahubiri Injili na kutangaza hukumu ya Mungu. Hawa watoto hawataonja mauti kabla siku zao hazijafika. Hawa watoto watakuwa wapatanishi kati ya baba yao na mama yao.
Rudia. Rudia, tuchukue video.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme. Amen. Pigie Yesu makofi. Okay, tunaenda kwa kipindi cha pili. Asanteni.
Basi rudia hiyo statement. Rudia hiyo statement.
Kwa kipindi cha meza ya Bwana, na tunataka kusoma kitabu cha Mathayo 26 mstari mdogo wa 26. So pastors, Evangelist Justus, karibuni pale. Pastor Oscar.
Pastor Titus, uko salama? Safi. Amefufuka.
Kanisa la Korintho, Biblia inasema ya kwamba siku za kitambo kulikuwa wewe wakati wa meza ya Bwana kila mtu anajibebea chakula. Kila mtu anabeba nini? Chakula. Sasa kuna watu ambao Paulo anasema walikuwa na riziki, watu ambao wana riziki, yaani mtu ambaye anajiweza, unapata amebeba mguu ya mbuzi mzima anakulia kwa meza, na mtu mwingine ambaye amelala njaa amebeba ile ugali ambayo imelala na obambla, mifupa ya obambla, anakuja naye kukula hapo kanisani. Mwingine ako na mrenda, mwingine hana kitu. Sasa hawa mbuzi anavuruta mfupa mbuzi akivunja akikula, na wewe mwenye umelala njaa unapale unamwangalia. Paulo alipofika Korintho akasema ukiwa na njaa kula wapi? Kwako. Lakini tukifika hapa tutakuwa na common bread ambayo haijakuwa imetiwa chachu na damu ya Yesu Kristo, na tunakunywa tunakuwa ishara. Sisi na Catholic ni tofauti tunapofika kwa meza ya Bwana. Sisi hatufanyi kama Catholic tunapokunywa meza ya Bwana. Catholic hii meza ikishamaliza kuombewa inakuwa ni mwili wenyewe wa Yesu Kristo na damu yake, ni yenyewe. Ni takatifu ya ajabu. Lakini mimi nawaambia hii ni biscuit na hiyo ni soda, hii mnapenda black currant. Kuna siku mtapata damu ya Yesu Kristo yenyewe, maana hata kama alikuwa mwanadamu anabishana na huyu chuma kwa mwili, tunaweza kunywa damu yake mwaka mzima, mwaka Kenya mzima. So hii ni ishara tu.
Biblia inasema kabla upokee, ujue unapotaka kupokea unataka kushiriki hukumu wako. Kwa hivyo kabla upokee huo mwili na damu ya Yesu Kristo, ujipeleleze. Amen. Si mwenyewe unajua vile umetembea. Kwa hivyo chukua dakika moja tu kuambia Mungu mahali ambapo umepita, labda umepita hapa na hapa ukaenda mbaya, uambie kabla tufika hapo, nani ambaye hajapokea Yesu Kristo? Yule ambaye hajaokoka. Hakuna sababu yoyote ambayo inaweza fanya mtu asitumie huu mwili. Kuna mama wengine wanaanza kuleta kasarani, anasema niko katika siku zangu. Sasa utashinda ukitutesa leo, basi niko kwa siku zangu. Sisi tunataka kujua ukiwa kwa siku zako kweli. Eh? Leo sitakunywa. Sasa mimi nikiona hujakunywa najua tu uko kwa siku zako. Sasa sisi hatutaki kujua hiyo. Wewe wakati ambapo umetubu na uko sawa, uko katika njia za Mungu sahihi. Sema amen. Kwa hivyo kule Misri hiyo kitu ilikuliwa na household, nyumba yote. Hapo katika mamkuli hakuna mtu mdogo wala mkubwa. Lakini sasa chenye kinafanya tusipatie watoto wadogo wachanga rika hiyo ni kwa sababu wanaweza kuitumia vibaya. Watachukulia ni kitu ya kawaida. Lakini kakikuli ukiona kakililia sana usiwache kafaili, unakapatia kidogo. Amen. Amen. Ukikapatia hujakapatia sumu, umekapatia kitu ya ajabu. Maana kama Yesu anasema watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao. Damu ya Yesu Kristo inaweza kuwa si yao. So hakuna sheria ya kuwanyima. Kama unataka kumnyima ikuwe tu ni sheria yako. Lakini kama unataka kumpatia, ujua anaweza kuizoea, na kitu ikishafanyiwa mazoezi, mazoea inakuwa imekosa thamani. Kwa hivyo Evangelist Justus, beba hiyo damu uanze kugawa kila mtu, na sijui kama inatosha. Alafu Pastor Oscar tutafanya, oh sawa, uko sawa. Pastor Oscar anza kugawa hizo plates. Evangelist Noon do the same.
Nitamfuata nje ya lango msalaba aliyoibeba Mwana-Kondoo, nitamfuata nje ya lango la mji. Ameingia
Take one, take one slowly. No, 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 no. Moja. One, one, one. So slowly. Slow, slowly, just take one, slow, slowly. Wait, don't take. You just take one. Only one is enough. Chukua tu moja, si ndio? Mwenye hajachukua nani? Nani hajachukua? Ah, mwenye hajachukua nani? Wewe umechukua.
Wewe usikule kikombe please. Usikunywe na kikombe.
Chukua hiyo, wewe chukua. Nani? Ah, ngoja ngoja basi. Mwenye hajachukua ndio chukua. Chukua yako, chukua yako. Sawa, sawa, sawa. Sawa, weka. Safi, safi.
Acha pesa ipige kwa mashamba.
Ah, chukua hiyo basi. Si kila mtu amechukua? Ah, umechukua? Chukua hiyo basi.
Next wewe kila mtu alete kikombe kama ameshamaliza.
Ah, imeisha.
Hiyo wanakunywanga.
Chukua moja. Hii ni ya picha. Ah, sawa, nipatie. Ah, weka vikombe hapo. Twende,
10 minutes na Bwana atubariki pamoja. Program ilikuwa mrefu.